حثنا على المسارعة إلى الخيرات وأمرنا بالتطلع إلى أرفع الدرجات، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، ربى أصحابه على الطموح والعلا، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وعلى كل من اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته، واعملوا بما فيه رضاه، والزموا قول الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فاتقوا الله يا عباد الله، واعلموا أن الله تبارك وتعالى يقول في محكم كتابه حيث قال عزا قائلا عليما: واعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma za ziada kipenzi chake na kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale alipomtuma mtume wetu Muhammad aliwalea maswahaba zake kwa kufanya yale mambo wanayoyafanya wayafanye kwa umakini wa hali ya juu. Pia na kuhusieni, ikiwa ni pamoja na kuihusia nafsi yangu, kumcha Mwenyezi Mungu mtukufu na kuwa wa kweli katika amali zetu, kuwa wa kweli katika nafsi zetu, kuwa wa kweli katika vitendo vyetu. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, inna Allaha yuhibbu maali al-umur wa yakrahu safasifaha, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapenda mambo yanayofanywa kwa umakini wa hali ya juu na hapendi yale mambo yanayofanywa kwa kuripua ripua. Ndugu zangu katika imani, leo hii mwanadamu anakuwa makini sana katika kuchagua, kufanya au kutengeneza jambo la kidunia, lakini hayuko makini kutekeleza amri za Mwenyezi Mungu. Mtu anapotaka mathalan kununua nyumba, ni lazima ataingia ndani ya ile nyumba, aangalie kasoro zake, afanye hivi, afanye hivi, na kabla hajaingia kuishi, basi atahakikisha kwamba zile kero zote alizoziona amefanya juhudi ya kuziondoa ili ahamie akiwa ana utulivu wa nafsi yake. Walakin ma'al asafi shadid, kwa masikitiko makubwa, jambo lolote la dini analifanya basi mradi alifanya.
Hajiulizi wala hajiandai, anafanya kwa hali itakayokuwepo, kinyume na maswahaba jinsi walivyolelewa na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, i'malu, fanyeni, sayara Allahu amalakum, Mwenyezi Mungu ataziona amali zenu, wa rasuluhu, na mtume wake, wal mu'minun, na waumini. Lakini mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam katoa ushahidi, inna Allaha yuhibbu maali al-umur, Mwenyezi Mungu anapenda zile amali zinazofanywa kwa uhakika, kwa umakini wa hali ya juu. Sasa iwapo tunafanya bila umakini, basi zile amali zetu zinaweza zisionekane, kwa sababu hatufanyi kwa umakini. Ndio maana nikasema mwanadamu yuko makini sana katika mambo yake ya kidunia, yuko makini sana, hawezi kwenda akanunua kitu mradi kitu kanunua, hapana. Lakini anaweza kuswali mradi ameswali. Hawezi kuondoka akaenda safari ambayo haina faida na yeye. Lazima kabla ya kuondoka anajiuliza, na kwenda kule nauli kiasi gani, nitalala kwa kiasi gani, nitarudi kwa kiasi gani, na faida nitapata kiasi gani. Lazima aweke utaratibu mzuri wa kuhakikisha kile anachokifanya kinamletea faida. Lakini anapofanya amali ambayo ameamrishwa na Mwenyezi Mungu, basi anaifanya mradi kaifanya. Hajiulizi kwamba hili ameamrishwa kulifanya kwa sababu gani, au amekatazwa kulifanya kwa sababu gani. Hana ile raghba ya kutaka kujua hata yale mambo yanayomzunguka kila siku. Hana muda huo. Ndiyo maana tunapoteza mwelekeo. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man yuridi dunya fa alayhi bil ilm wa man yuridi al-akhirah fa alayhi bil ilm. Anayetaka dunia basi juu yake ajue, awe na elimu, na anayetaka akhira vile vile awe na nini? Ana elimu. Na anayetaka yote mawili basi juu yake kuwa na elimu. Lakini sisi tuko makini sana, tuko makini sana kuijua dunia na faida zake, lakini hatuko makini kuyafanya yale yatakayotutengenezea akhera yetu na faida zake. Mtu anafanya ibada sivyo anavyojiandaa kama anavyokwenda kufanya mambo yake ya kawaida. Anaingia kwenye ibada kwa sababu saa imefika, si kwa sababu yuko tayari. Anaingia katika ibada hana uhakika kama anaijua ama haijui. Jambo hili ni hatari sana. Ndiyo maana tunaswali hatubadiliki. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Ndiyo matokeo ya swala. Mtu anayeswali akaiswali swala yake vilivyo, tanha anil fahshai wal munkar, swala ile itamzuia na mambo mabaya na machafu. Lakini kwa nini tunaswali alafu bado tunayo machafu? Kwa hiyo ina maana hatujaswali vilivyo. Tunakuja msikitini na hali ambayo ndiyo mazoea, ndiyo mazoea.
Leo Muislamu wa kawaida